Kwanza mienendo ile iliwatilia shaka kutokana na kwamba alianza kuuza mali na wakati mwingine alikuwa anatembelea mali za hawa marehemu. Ndipo alipoanza kufuatilia na kudadisi kwa kina. Wakatoa taarifa na ikabainika wazi kwamba hawa marehemu katika uhai wao walikuwa wameuawa na huyu kijana. Huyu kijana amejulikana kwa jina la Emmanuel Kulwa, ana miaka 20, ni Msukuma na ni mkazi wa hicho kijiji cha Shilungule, na alikuwa ni mmoja ya familia ya hawa marehemu. Kwa ujumla alikuwa anaishi hapo, lakini kuna maelezo pia ambayo yanakwenda mbali zaidi, wanasema kwamba alikuwa ametokea maeneo ya Shinyanga Shinyanga huko. Kwa hiyo hapo alikuwa na muda mfupi tu, na kwa silika yake na mwenendo kwa ujumla katika maisha yake huyu kijana si mtu mzuri kwa jinsi inavyodaiwa na watu ambao wanamfahamu. Kwa hiyo aliweza kupanga mipango ya kuwaua ambaye ni babu yake na bibi yake, na alitumia silaha ambazo zimeainishwa ikiwemo mikuki, panga na pamoja na shoka, vitu ambavyo inadaiwa pia baada ya kutekeleza mauaji haya aliweza kuvifukia pembeni mwa choo.
Jumapili nikafuatwa nyumbani, nikaanza kuuliziwa, we mama yako ameshaenda wapi? Mbona siku nyingi hatumuoni? Akasemaje, mama yupo ila baba ameshaenda wapi? Bushilombo. Kumbe ameshamuua mama, amemweka wapi? Chooni, na baba wote. Ndio nikamuuliza hivyo, kumbe mwana sasa ukaanza kulia mwana mwana mwana, akaanza kupigwa tu, ndio akaongea sasa haya maneno. Akasemaje, mimi ila wote nimeshawaua mama na baba. Akaulizwa na mwana, wako wapi? Wamo mule chooni, wamo wote. Kweli mwana ukaja kuangalia chooni, kweli wote wamo.